And it is very, very sad to see a man of clothes being killed, meaning that now the level at which security is, it is at a bad level. Now again, we have our women who are leaders in this country. One of them is our Mheshimiwa Jane Kihara, and another one is Wanjiku Muhia. We feel as women of this country, as women of this county, we feel very bad to see that the security of these two women have been withdrawn, and we don't know the reason as to why. But withdrawing their security, which is a constitutional right, that whatever side of political divide you are in, you're not supposed to have your security withdrawn. We are feeling so insecure as women and even as young people and also the men in this area, because if our Mheshimiwa security can be taken, where shall we be? And we feel that it's a target because of probably where they are aligned politically. But as we know, there's freedom of what? What do we call it? Yeah, of freedom of speech, freedom of expression, freedom of where you want to be. This country, the Constitution has awarded us that, and nobody is supposed to remove it from us.
Na tumeungana hapa leo sababu ya yale mambo yanaendelea katika nchi yetu. Kwanza tunaona yale mambo yanaendelea ni ya kustua kidogo. Kila siku tunaripotiwa mtu fulani ameuawa mahali fulani. Juzi tulikuwa na padri alipatikana ameuawa. Juzi juzi tena tukapata padri mwingine hapa Kikope amepigwa, amewachwa kama amekufa. Leo hii tumesikia Nakuru mfanyibiashara amepigwa risasi kwa duka yake amekufa. Hiyo mambo inatustua sisi kama wananchi. Na sisi wakati huu hata tuko na huzuni kidogo, sababu huu sio wakati wa kunyang'anya viongozi security yao. Sisi wakati tunasikia MPs wetu kama Mheshimiwa Jane Kihara amenyang'anywa askari wake, tuko na hofu. Sababu juzi juzi tu tulipata tena another MP was killed in Nairobi na alipigwa risasi. Na wakati sasa Mheshimiwa Jane amenyang'anywa security yake, hatujui maisha yake yako namna gani. Tunauliza sisi kama watu wa Naivasha, ni nini amefanya hiki kimefanya anyang'anywe askari wake? Itakuwa ni vibaya sana kuadhibu mtu sababu ya msimamo wake wa kisiasa. Kama Mheshimiwa Jane na wale wengine wameamua kuchukua mrengo tofauti wa kisiasa, that is their right, na wamekubaliwa kikatiba kuchukua msimamo wa kisiasa. Kama mimi siko kwa hiyo chama, mimi niko kwa DCP, na mimi kama mwanachama wa DCP niko na haki na huru kusema yale yote ninataka kusema na nisiharibu amani ya nchi.
Na sisi tuko na huzuni tukisikia mheshimiwa wetu amenyang'anywa security. Na sisi serikali yenye tulichagua ikiwa ilikuwa ni bottom up, lakini tuliona si bottom up, wametuinamisha. Sasa ile kitu tulikuwa nayo wametoa. Sasa sisi wametutoa pesa kwa mfuko, wameenda mpaka kwa waheshimiwa wetu, wamewanyang'anya security. Sasa tunaomba mheshimiwa Jane arudishiwe security yake, na sisi tuko na machungu tukiwa kama wakaaji wa hapa Naivasha, sisi tuko na machungu sana. Kwa hivyo tunaomba ikiwezekana arudishiwe security yake. Na hii maneno ya kugandamiza waheshimiwa ati juu wameenda mrengo fulani, sisi tukiwa kama wananchi kwa saa hizi tutasema ukweli, sisi tuko pande hiyo. Pande hiyo sisi tuko pande ya one term, na hata president ajue ya kwamba kuna wakati alikuja hapa kwa soko ya Naivasha na akasimama hapa na akatuambia atatuweka pesa kwa mfuko, na hizo pesa kutuweka kwa mfuko ni kama alituinamisha zikatoka.
Na kusema ukweli, mimi kama mama sijafurahia kusikia ya kwamba mbunge wangu ambaye alikuwa na shida hapa soko akiombea president wetu kura amenyang'anywa security yake, na hali yeye ndio alimchagua Mr. President. Tunakuomba kwa unyenyekevu na ile security ambayo imeshikilia the CS Murkomen, tafadhali tunawaomba kwa heshima sana mrudishie mama security yake, kwa sababu sisi kama wamama tunasikia tumenyanyaswa, mama wetu akiwa amenyang'anywa.
Mambo ya pili, tunaona mambo ya political assassination ambazo zinaendelea katika nchi yetu. Political assassination huwa zina happen na huwa zina happen kwa watu ambao wanaenda kinyume na vile serikali inafanya.
Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Naivasha, wakaaji wa Kipipiri, tuko na mambo mawili ya kusema. Wanjiku wa Muhia ni mbunge wangu. Nasikia kwamba security yake imekuwa withdrawn sababu tu ya kusema wewe ni wasaidia DCP. Mambo ya pili ni Jane Kihara ni mbunge wetu kwa sababu mimi ni mkazi wa Naivasha. Amenyang'anywa security yake, na sisi tuliona mbunge wa Kasipul akipigwa risasi akiwa na mbunge wake kwa kiti. Kwa hivyo sasa swali ambalo akiwa na security yake kwa kiti, swali ambalo tungeweza kuuliza, kama huyo aliuawa akiwa na security yake na hawa wawili wamenyang'anywa security yao, kutaendaje?